Mwalimu wa toro, mwalimu anakuja skuli, si mwalimu anavaa kivazi chake mtihani. Simaanishi kwamba walimu wavae suti. Dress properly. Wewe ni ofisa, mwalimu ni ofisa wa serikali, unaendaje kazini na yeboyebo au kata mbili? Tafuta basi angalau sandals kwa, mnanielewa sijui walimu. Mtu anakosaje kupata D2 ikiwemo D ya Kiswahili Pemba, Unguja, na mwalimu anafundisha Kiswahili ana university degree ya Kiswahili, imekuwaje? Sijui mnanielewa. Time to teach. Leo tumepita skuli tatu kabla ya kuja hapa. Period ya mwanzo yote kwenye skuli ya msingi walimu wanafanya attendance. 40 minutes gone. Is that how tunatakiwa kufundisha? Kwa hiyo kuna changamoto ya walimu. Kuna issue mbili kwangu mimi, walimu wakuu, accountability kuwasimamia walimu na walimu wenyewe kujiongeza. Training tushafanya nyingi na tutaendelea kufanya. Tuna mradi wa World Bank, tutawafundisha walimu wote. Lakini hiyo kula ni kule hiyo. Under my supervision is going to be kula ni kule. Unafundishwa, una deliver. Udeliver, tunakuuliza kwa nini, akawa kwa hivyo mimi nakupunguzia maslahi. It's going to be like that. Yale tufundishwa chuoni, tumeshwa Nkrumah zamani, chuo cha Kiislamu zamani. Lazima hizi mambo competence based hatukujifunza, au sio? Mambo ya ICT hatukujifunza. Tutafundishwa tuyatumie basi. Serikali tunategemea skuli zote za serikali kuziunga, hasa za sekondari na mkonga wa taifa mwaka huu. Na kila skuli kama mambo yatakuwa vizuri nitaipa laptop na projector. Kila skuli. Ili manake nini? Mwalimu wa physics, wa chemistry, wa biology, wa civics, wa history anaweza kudownload material zote offline akaja akafundisha darasani. Skuli karibu 90% zina umeme already. Kwa hiyo umeme upo, lazima tuutumie umeme skuli. Na umeme skuli tunatoka kuutumia kwa kufundishia, sio kuwasha mafeni tu na taa. Unanielewa? Tutajitahidi kutoa hizo facilities. Skuli zote mpya tunazojenga tunaweka computer labs na tunatia computer, tunaweka library na hata za msingi. Kwa hiyo walimu kazi, tunajaribu serikali kujenga mazingira mazuri ya kuhamasisha watu waweze kupasi vizuri. Let me tell you, Wazanzibari na Watanzania wana akili sana. Na mimi nakuwa najisaiti mimi mwenyewe. Mimi nimesoma vijijini kama nyinyi. Mwalimu anajua, Mwalimu Ismail. Shamba huko. Hakuna umeme. Tunasoma kwa kibatari, unatia hivi asubuhi, unatoka weusi kwenye pua. Tumesoma kwa kujiendeleza, manake huendi moja kwa moja 5 6. Lakini tumeenda kusoma na wenzetu nje ya nchi. Mbona mnawaacha tu? Tunawaacha tu. Wazungu mnawaacha, nyinyi Waswahili mnatoka huku mnaendelea. Mnapasi vizuri kuliko wageni. Kwa hiyo manake ni tuna akili. Fursa hatujazitumia vizuri. Walimu kafanyeni kazi. Hicho ninachowaomba, mkafanye kazi ili tuone matokeo. Chukueni utaalamu mnaopata hapa, kaufanyeni kazi ili nione masomo haya STEM, Science, Math, English, au sio? Tunaona results zina change. Mimi nitasoma, mimi mtu wa takwimu, nikiangalia takwimu zimebakia zile zile, nitakaa na mdhamini, tutatafakari kuna nini.